Wasahlan mtazamaji wa Africa TV2 katika kipindi hiki cha Vijana na Ramadhani kwa mara nyingine, mara tu baada ya kuweza kutoka kurudi katika mapumziko mafupi. Athari za mitandao ya kijamii ndio mada ambayo iko mezani. Kipindi ni Vijana na Ramadhani na maiki iko na Ibn Rajab Al-Hasani. Sijui nikuulize swali gani, lakini ndio hivyo, athari za mitandao ya kijamii na hasa zaidi tunaangalia kwa vijana ama kila mtu ambaye tuseme anamiliki, sababu hata wazee nao wapo wengi tu. Mwalimu Ibn Rajab bwana, vitu hivi tunavimiliki sisi na vipo sana na vikwepeki. Yaani moja katika sumu ambazo zipo katika miili yetu ni kupita siku moja bila ku log in Facebook ama Instagram ama Twitter. Sasa unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamwambia hapana, hii mitandao ya kijamii jaribu kidogo kujipunguza. Unaona kama vile tunakuwa tunambana huyu raia ambaye anatutizama hivi sasa.
Mimi siwezi kumfungia mlango moja kwa moja kumwambia ajiepushe na hiyo mitandao ya kijamii, ila tu ni kwamba balil insanu ala nafsihi basira. Sisi tunafahamu followers wetu ambao tunawafollow, sisi tunafahamu groups zetu ambazo tunazo katika ile mitandao tunajihusisha nayo. Una group yako la WhatsApp, unatoa durusi, nitakuzuiaje usiingie kwenye mtandao wa kijamii katika sura kama hii, wakati unategemea bali unaomba ile Ramadhani isiishe ili uweze kutoa durusi zaidi. Una page yako Facebook, una group lako Facebook, unatoa faida mbalimbali. Mtu kama hatuwezi kumzuia sisi asiingie katika mtandao wa kijamii kwa sababu faida tunaiona na anafanya mambo ambayo kiasi kwamba mtu ambaye amekaa msikitini hafikishi dawa kwa idadi ya watu ambao wanafikisha yeye ambaye yuko Facebook au yuko WhatsApp. Sababu mtu anaweza akafikisha darasa msikitini yuko na watu 50. Mtu WhatsApp ana watu 200, ana group zaidi ya moja, ana watu 700 na watu 1000. Facebook ana page na watu 5000. Na watu wote fanya nusu ya watu wamefuatilia darasa, inakwenda mbali, dawa inakwenda mbali. Kwa kadhalika inakuwa maana mitandao ya kijamii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni wasila wenye kurahisisha ufikishaji wa dawa. Unaona, kufanya darasa za live kwa mfano Facebook, darasa za live kwenye Instagram, darasa za live YouTube. Unafanya darasa hizi, achilia wale ambao wanahudhuria pale, darasa ile inakwenda mbali. Mtandao ule ule mtu alikuwa akiutumia kumwasi Allah tabaraka wa taala, leo unakuta ametubia. Unaona, ametubia na amekubali kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hakutaka darasa kama hii, kwa nini asifaidike? Kwa hiyo tusihame moja kwa moja mitandao ya kijamii, kwa sababu yule yule ambaye alikuwa akiitumia nje ya Ramadhani ataitumia ndani ya Ramadhani, na kuna watu bana hawawezi kufarikiana na hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutumie fursa hii, dakika moja, tutumie fursa hii. Kama kuna watu wengine wanakutumia kufanya tashwih, basi na sisi tujiweke zaidi huko katika kipindi cha Ramadhani, watu wabadilishe mifumo ya uendeshaji wa hii mitandao ya kijamii, watu waone zile posti zimebadilika. Huenda Allah tabaraka wa taala akajalia kheri katika zile posti ambazo tunazituma.
Shukrani sana. Mwamko wetu vijana wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu kwa ujumla ndani ya mitandao ya kijamii unakidhi kwamba huenda mwanajamii akazunguka katika kila anaposhuka kila analiona ni la kheri na halitomtoa katika mstari wa sawa mara tu baada ya kuingia. Yaani mwamko wetu kiujumla, kifupi, yani unakidhi mahitaji ya jamii ambayo ipo katika mitandao ya kijamii.
Hii miamko, unajua Facebook bwana, jinsi ilivyo, hatuko mimi na wewe. Unaona, hatuko mimi na wewe. Yaani kuna vitu vingine vinaweza vikaja kama wewe huvitaki, yani utakuta kimeingia tu pale kuna matangazo. Sasa hivi Facebook ina matangazo. Unaona, ina matangazo. Cha msingi ni ile pale idha marru billahi marru kirama. Unaona sifa ya ibadur rahman, wakipita katika mambo ya lahu wanapita kirama, wanapita wakiwa hawazingatii vile vitu. Kwa hiyo mtu akipita amekuta manshura ambayo haiko na maadili, iko kinyume na maadili, apite tu kana kwamba hajaiona. A'radu anha, wa idha ukiona lahu yani a'radu anha, wanaipuuzia ile lahu, marru kirama, pita tu, fata ile haja yako ambayo imekupeleka kule. Kwa hiyo kadhalika upande mwingine ni kwamba kuna amali nyingine bora mtu anaweza kazifanya kuliko kufuatilia mtandao wa kijamii. Kuna kusoma Qur'ani, kuna kuleta adhkar, kuna kuunga udugu, kuna kutoa sadaka, kuna kufuturisha na mambo kama haya, kuendea haja za watu ambao wanahitaji huduma. Mtu anaweza kufanya vitu kama hivyo, na mitandao ya kijamii tutumie kama upande wa pili kuhamasisha watu, labda kufanya wito fulani tutumie kule, lakini utendaji wetu zaidi tuingize katika uhalisia. Qur'ani mtu aisome pale Facebook, ibaki kwamba nawakumbusha tusome Qur'ani. Kaandika post moja tu, jamani, aya moja mtu akisoma anapata thawabu 10, na hadithi zinaonyesha na Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani thawabu zinaongezeka.
Zinakuwa ni maradufu kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna anzalnahu fi lailatil qadr.
Naam.
Kwa hiyo ukitoa post moja tu kama jamani, kusoma Qur'ani herufi moja mtu analipwa 10, basi mtu asome angalau kul wallahu moja tu kila siku. Unaona, kul wallahu moja tu kila siku. Bali hadithi inaonyesha atakayesoma kul wallahu 10 bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu ajengewa nyumba peponi. Kwa unapata thawabu za kusoma na kujengewa nyumba peponi.
Shukrani sana Maalim Ibn Rajab kwa kuweza kutupatia ufafanuzi huo. Maalim Akida bana, tuko tunaendelea na athari za mitandao ya kijamii na hususan tukiangalia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi ni vijana na Ramadhani. Kauli yako ya mwisho, watu tusiingie kabisa katika mitandao ya kijamii ama tuingie, na tukiingia tuwe katika hali gani na lipi bora zaidi?
Mimi naweza kusema kwanza, kitu kikubwa inategemea na mtu mwenyewe, kama alivyosema la bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mtu anaweza kutoa sababu nyingi, lakini yeye mwenyewe ndo anajua vizuri. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kiko katika, kwa mfano nitazungumza kuhusu Facebook. Facebook, vitu vingi ambavyo vinatokea katika ile page ni vitu ambavyo kwanza asilimia kubwa ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umevitaka vitokee. Kwa mfano, ukifollow page yoyote ama ukijiunga na group lolote, kwa hivyo vitu vingi ambavyo, kwa mfano group ina watu labda 20,000 ama 10,000, kwa hivyo utakuta kwa siku wamepost watu zaidi ya 3,000 ama hata 700. Kwa hivyo tuna zile posti ni nyingi, kwa hivyo unashangaa kila ukipekua zile ndo zinakuja nyingi, imetoka huyu imeingia huyu imetoka huyu, na labda umefollow labda page kama 6 na labda group kama 4. Utaona kwamba hivyo vitu kwanza ndio vinatokea vingi kuliko vile ambavyo marafiki zako ambao uko nao wamevituma. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema katika mwezi wa Ramadhani, angalia ni grupu lipi ambalo halina mwelekeo ulitoe. Alafu katika mwezi huu angalia magrupu yote ambayo kwamba ni ya kheri na ni mazuri ya follow. Utaona basi katika zile post ambazo zinajitokeza nyingi huwa ni hizo. Kama zitatokea ni chache ambazo labda ni za marafiki wako, na itakuwa ni moja moja, kwa sababu si rahisi kwamba rafiki anaweza akatuma posti kila dakika kila dakika, lakini kwamba utaona tu ni posti na ukiweza kuiona tu ishara ukaepuka ukafuatilia nyingine. Kwa hivyo siwezi sema watu watoke.
Tunamwambia kwamba kama anajua grupu fulani ambalo zamani alikuwa analifuatilia na anajua kabisa ili posti zake si mzuri alitoe. Hatuoni kama tunakaribisha yale masaa 5 au 10 yabakie kwenye maisha ya mtandao kwa asilimia kama kadhaa hivi za mchana wake wa Ramadhani wote. Hiyo pia itakuwa iko sawa mtu akaamua kuyatumia masaa yake yote.
Unajua shida sisi tunatofautiana katika kufahamu hukumu labda za mitandao, je, ni sahihi la si sahihi? Lakini tunasema kwamba swala hili linategemea na matumizi gani yanapatikana pale. Kwa mfano mimi naweza kutumia hata siku nzima mimi nikaa kwenye mtandao. Lakini je, mtandao wangu unatumia katika njia gani? Kwa mfano labda itakuwa naelimisha watu masuala mbalimbali ya dini. Kwa wakati wangu wote mimi nautumia katika kuelimisha watu.
Sasa Mwalimu Akida, wewe mimi nimekaa nyumbani tu, yani siku mzima ya mchana wangu wa Ramadhani, naenda kuswali narudi, naenda kuswali narudi, niko katika mtandao wa kijamii, haitoleta athari yoyote kimimi binafsi katika kuelekea kufanya ibada mbalimbali ndani ya mchana wa Ramadhani.
Sasa unajua, sasa ni katika ratiba ambayo sasa itabidi mtu aupange. Lakini katika pointi yangu inalenga katika matumizi ya mtandao, ni muda gani unaweza kutumia wewe? Je, ukae muda wote ama si muda? Kwa sababu haiwezekani binadamu ukakaa tu katika sehemu moja. Kwa mfano kama mtu yuko kazini, lazima ataenda kazini na huku ataona labda muda ambao umepumzika, labda nitakamfuatilia darasa fulani kidogo nifaidike, ndio labda kuna harakati nyingine labda mbalimbali za kidini, basi mtu utaona tu ule wakati anajua anautumia vipi katika masuala ya kheri. Na labda kama ana muda mwingi, labda anasema sasa sina hali yote ya kufanya, acha muda huu nifundishe kitu fulani kwenye mitandao ambacho cha kheri, ni sahihi.
Sawa sawa. Mwalimu Ibn Rajab, athari za mitandao ya kijamii ndio mada ambayo tuko angali bado tunaendelea naye na tunaangazia zaidi rika hili la vijana ambalo ni hatari zaidi. Karibu.
Mimi naomba nitoe nasaha katika muda huu kwa wale ambao wana dhamana ya ufikishaji na wale ambao wana dhamana ya kufata kile ambacho kinachofikishwa. Nikianza na wenye dhamana ya ufikishaji, wafahamu tu kwamba fiqhul waqi kama anavyotaja Sheikh Islam Ibn Taymiyyah au mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwamba mtu dai hawezi kuwa dai mpaka awe na ile fiqh ya dawa na afahamu waqi jinsi ulivyo.
Sasa hivi ni kitu ambacho kisichopingikana kwamba asilimia kubwa ya jamii tunazoziishi ziko huko kwenye mitandao. Ziko huko kwenye mitandao. Kwa hiyo nafikiri tutumie fursa hii au watumie fursa hii wale wenye dhamana ya ufikishaji, angalau kule tusipasahau. Unaona, katika kipindi hiki cha Ramadhani na wakati mwingine, kama vile ambavyo yani tuseme pakiwa na siraa ya ufikishaji kule, mtu anatumia mfano ya tamsir, anatumia kutangaza mambo ambayo yako kinyume na sheria, basi na sisi tukipeleka huu ushindani kule tukaeneze vitu ambavyo yani vitu vya haki tutumie. Unaona, kwa nini sio jambo ambalo limekatazwa, sio jambo labda ni bid'a. Hizi ni wasail, watu wanatakiwa waamke sasa. Kwa hiyo tuudiriki huu umma ambao umependa kujianika huko katika jua la mitandao ya kijamii, na sisi tuwafuate huko huko, tupeleke hizo manshurati zetu, twende tukafanye dawa, tukahamasishe watu. Wakati wote tunapiga misikitini huku na kwenye madarasa mbalimbali, lakini kule pia tusisahau kutumia peji, kutumia magrupu mbalimbali, lakini posti za kawaida tupeleke kule. Posti moja tu tutakayoiposti, nafikiri Allah tabaraka wa taala atakufungulia. Tuna alimwambia Ali ibn Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri na'am, kukuongozea Allah mtu mmoja ni bora kwako wewe kuliko kupata ngamia mwekundu. Lakini hawa pia nao ambao wafuatiliaji, sekunde moja namalizia, khali baraka mai, sekunde moja namalizia, hawa ambao wanafata, nafikiri waangalie kitu gani wanakipata katika mitandao ya kijamii na wajue lengo lao la kuingia kule ni, kwa sababu mtandao wa kijamii usipojua lengo lako ni nini, ukifungua posti nyingine na kuita njoo huku, ukiingia unakutana na nyingine, ukiingia huku unakutana na nyingine. Kwa hiyo wafahamu lengo lao ni nini na wajue wapo katika kipindi gani, na Allah tabaraka wa taala ndio raqibu. Unaweza kuwa umekaa peke yako, una simu unapekua unapekua, lakini Allah anakuona sisi tuko tunafanya nini. Kwa hiyo wajue miiko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini wafanye, nini waweze kuacha, na Allah tabaraka wa taala tunamwomba aweze kutakabalia funga yetu.
Amin. Maalim Akida, neno lako la mwisho kabisa na tuweze kufunga kipindi.
Mimi kitu ambacho naweza kusema ni pale Imam Shafi rahimahullah alayhi pale aliposema katika Suratul Asr kwamba lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatahum, laiti kama Mwenyezi Mungu asingeteremsha hoja yote kwa binadamu kwa viumbe wake, basi hii sura la Asr ambayo imezungumza wakati, basi inatosha kuwa ni hoja kubwa. Kwa hivyo watu watumie wakati vizuri katika mtandao, wajue kitu gani sahihi, kitu gani si sahihi, na mtu aweze kudiriki mwezi huu, na baada ya mwezi huu kuisha mtu afanye, itakuwa amejifunza vitu vingi. Kwa hivyo mtu afanye ile jambo ambalo ni la kheri.
Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani ni kipindi Vijana na Ramadhani, na tunatambua kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe kijana ambaye unatuangalia mara nyingi sana unakuwa uko na simu yako na pengine umekaa tu kwenye kochi muda wote, uko hivi uko hivi. Bila shaka tangu tuanze kipindi hiki tunazungumzia unwani ya athari za mitandao ya kijamii, hususan tukilenga zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa umepata faida kadha wa kadha. Bila shaka ni jukumu lako mimi na wewe na mwingineyo kuweza kuyafanyia kazi ambayo yamejiri ndani ya wakati huu katika mjadala huu ambao tulikuwa tunao leo. Jina langu ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi. Kwa niaba ya Maalim Akida Maalim na Al-Akh Ibn Rajab Al-Hasani, hatuna la ziada mpaka kufikia hapo. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.